Baadhi ya vyama vinavyoegemea mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya vinakadiria kujiondoa kutoka kwa mrengo huo, vikilalamikia kuondolewa kwa Augustus Kyalo Muli kutoka kwenye orodha ya majina yaliyowasilishwa kwa jopo la uteuzi wa makamishna wa tume ya IEBC. Kulingana na chama cha NLP, Muli aliteuliwa kwa mwaniaji wa nafasi kwenye jopo hilo baada ya kuungwa mkono na vyama tanzu 16 kati ya 23 vya mrengo huo. Licha ya Muli kushinda rufaa iliyowasilishwa kwa jopo la utatuzi wa mizozo ya vyama vya kisiasa, jina lake halikuwasilishwa kwani rufaa nyingine imewasilisha katika mahakama.
We were expecting that the clerk respects the court orders and immediately forwards my name, which is the only remaining thing, so that the president can constitute the IEBC selection panel. Now to hear that the PSC, Parliamentary Service Commission has gone ahead to appeal raises a number of questions. We were expecting that the clerk would be neutral. What we are seeing here is impunity at its highest. Somebody has won. The courts have ruled that I have won. But somebody else says, no, we need other people.
And we know what is really going on. And we are really dismayed as political parties and as National Liberal Party that the rightful winner in the IEBC selection panel, that of Dr. Augustus Kyalo Muli, is being taken away by people who think that this country belongs to them.